Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ui, ui, yes, wanavumbua TV, karibuni sana siku hii ambayo tunaamka asubuhi na kuleta tetesi za usajili ambazo zimetufikia muda huu, ambazo ni tetesi nzuri. Na leo dirisha tarehe 15 ndipo limefunguliwa saa 6 usiku siku ya leo, ambayo hiyo ni siku ambayo wamefungua dirisha dogo la usajili kwa usajili ambao utafanywa na timu zote ambazo zinahisi kwamba labda walikosea kusajili dirisha kubwa, wanatakiwa kureplace dirisha dogo ili waweze kuongeza wachezaji ambapo wanaona palifanyiwa makosa. Lakini katika yote hayo tunaweza kusema wachezaji wengi sana wametathminiwa, ndio kwamba wameongelewa kwamba watasajiliwa siku ya leo. Tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment na kuja na habari hii kwamba mchezaji ambaye alikuwa anahisiwa siku zote kwamba atasajiliwa na Yanga Sport Club kwa ajili ya magoli kutoka Horoya, mtu ambaye alitoka Yanga lakini akaenda tena Horoya, sasa hivi anatakiwa arudishwe kama vile Emmanuel Okwi anavyorudishwa Simba Sport Club, naye Heritier Makambo sasa hivi anatamkwa sana kwamba anarudi Yanga Sport Club. Lakini ambali kiundani zaidi Vumbua TV tukifuatilia jinsi ilivyo kwamba Heritier Makambo anaonekana alifichwa, yani ni kwamba yupo Tanzania hapa, kwamba amefichwa katika hoteli fulani ili aweze kusaini Yanga Sport Club. Lakini Heritier Makambo akionekana kwamba Horoya alikuwa hapati namba ya kucheza, ndio maana anataka arudishwe Yanga. Maana kwenye mpira kupo hivi kwamba unawezekana kwamba mfumo wa timu fulani ulikoenda inawezekana kwamba haupo vizuri katika mfumo ule, ukawa unapiga benchi ukaonekana ni mchezaji mbaya, lakini ukawa ni mzuri kwenye klabu nyingine. Kwa mfano ukiangalia Ulaya alikuwepo mchezaji fulani alikuwa anaitwa Philippe Coutinho aliyetoka Liverpool akinunuliwa na Barcelona, akienda Barcelona kufanya vizuri mpaka kumtoa kwa mkopo. Sio kama Coutinho alikuwa sio mchezaji mzuri, lakini alitolewa kwa mkopo tena kwenda kwenye klabu kongwe nzuri na nzuri sana ambaye ni ya Ujerumani ambaye inaitwa Bayern Munich, lakini Coutinho aliweza kufanya vizuri kule Bayern Munich mpaka amerudi katika timu yake ya Barcelona. Siku hiyo tunaweza kusema kumbe Heritier Makambo anaweza kurudi Yanga akafanya mambo mazuri ambayo sasa anaweza kufanya vizuri mpaka watu wakakubali kipaji chake. Heritier Makambo ni mchezaji ambaye alikuwa na magoli kama 20 na aliokuwa anaondoka kwenda Horoya ili aweze kucheza mpira kulipwa, lakini Heritier Makambo alifanyiwa mazuri sana na Ibrahim Ajibu ambaye ni mchezaji alikuwa anampasia pasi nyingi sana pale Yanga, ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri, lakini Ibrahim Ajibu sasa hivi naye yupo katika klabu ya Simba ambako hafanyi kitu chochote zaidi ya kupiga picha na wachezaji wenzake. Anapiga picha tu na kujitupia Instagram, ndio kazi yake anaifanya Ajibu Simba Sport Club. Sasa mkataba wake Ibrahim Ajibu unaisha msimu huu. Inawezekanaje Makambo kuja Yanga Sport Club? Ndivyo wanavyosema Yanga Sport Club kwamba siku ya leo ndio wanaweza kusema hatima ya Heritier Makambo. Heritier Makambo anaweza kuja Yanga Sport Club kwa sababu ya kuongeza ile alama ya ufugaji magoli ili waweze kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Katika siku ya leo naishia hapo habari hiyo. Endelea kusubscribe Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.